Karibu sana popote pale ambako unatufuatilia moja kwa moja. Hii ni Dream Online TV. Kama ilivyo ada, tunazo taarifa mbalimbali na naanza na taarifa hii ambayo inamhusisha mchezaji kutoka nchini Nigeria ambaye anatajwa kwamba huenda wekundu wa Msimbazi Simba wameshakamilisha kwa asilimia 80 kuhusu kutua kwake hapa nchini Tanzania, na inaelezwa muda wowote kati ya Jumatano huenda akawa nchini Tanzania kuja kumalizana na wekundu hawa wa Msimbazi Simba, na anasajiliwa kwa miezi 6 mahususi kabisa kama striker wa michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, hasa kipindi hichi ambacho Simba wapo kwenye hatua ya makundi na wameshapangwa na Al Ahly, wameshapangwa na AS Vita pamoja na El Merreikh pale Sudan. Karibu nikujuze, anaitwa Junior Lukosa, raia wa Nigeria ambaye anatajwa kuingia kwenye rada za Simba kwa ajili pia ya michuano ya kimataifa ya Simba inashiriki ligi hiyo ya mabingwa Afrika ikiwa hatua ya makundi mara baada ya kupambana kwenye hatua hizi zingine kufa hadi kupona na mwisho wa siku kuweza kufanikiwa kuwa hapa ambapo wapo paka hivi sasa. Simba wamepambana kuingia kwenye rada za mchezaji huyo ambaye mpaka hivi sasa asilimia zaidi ya 80 zimeshakwisha kukamilika licha ya dirisha la usajili Tanzania kuweza kufungwa Januari 16. Bado Simba inayo nafasi ya kusajili kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa CAF, kwa wachezaji hawa watatumikia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika pekee, na hivyo kama Simba watawahitaji tena watabidi wasubiri dirisha kubwa ili kuweza kuwaingiza kwenye system ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Junior Lukosa ana uzoefu wa kucheza soka la Afrika ikiwa amecheza ndani ya klabu ya Esperance ya Tunis na Kano Pillars ya Nigeria. Alikuwa anacheza ama anacheka na nyavu tu kila mara na ni miongoni mwa wachezaji wenye rekodi hiyo na mtaalamu wa nyavu. Ukisikia wataalamu na wachana nyavu ndo hawa sasa. Ana umri wa miaka 27, ana uwezo wa kucheka na nyavu ambako pia akiwa na First Bank pia alikuwa na anafunga kila anapopata nafasi ya kufanya hivyo. Akiwa na Pillars aliweza kutupia jumla mabao 19, ilikuwa ni msimu wa 18 na 19. Ana tuzo ya mfungaji bora mara baada ya kucheza zaidi ya mechi 20 ndani ya klabu ya Esperance ya Tunis. Alipata nafasi ya kucheza mechi 11 za mashindano 6 ya na ligi ya mabingwa Afrika. Alicheka na nyavu mara zaidi ya 4 katika mechi 4 kati ya hizo 11. Inaelezwa kuwa klabu ya Simba inahitaji saini ya nyota huyo ili aweze kuongeza nguvu katika kikosi hicho ambacho kwa sasa kipo chini ya kaimu kocha mkuu Selemani Matola, ambaye naye pia bado pamoja na kuwa ndiye kaimu ameungana na timu ya taifa kwenda kuongeza nguvu katika michuano ya CHAN ambayo sisi kama Tanzania pia tunashiriki huko. Hii ni moja kati ya nyakati ambazo Simba wanahitaji kocha kuliko wakati mwingine wowote, hasa kipindi hichi ambacho ligi imesimama kutokana na kupisha michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo kutengeneza uwezekano wa uhakika na kile ambacho kinaendelea wakati huu ambao kila jambo linaendelea kwa maana ya uwezekano wa hichi ambacho kinachukua nafasi. Inaelezwa kwamba kama Lukosa atajiunga na Simba utakuwa ni usajili wa pili yamkin katika historia ya ligi yetu wachezaji wenye medani za klabu bingwa barani Afrika. Mwaka 2018-19 Deo Kanda alisajiliwa na Simba. Kanda alishinda Champions League mwaka 2010 dhidi ya TP Mazembe. Lokosa alishinda akiwa na Esperance mwaka 2018 na 19. Huenda hii ikawa ni sajili kubwa zaidi kuwahi kufanyika hapa nyumbani nchini Tanzania. Junior Lukosa msimu wa 17 na 18 aliweka rekodi ya kuwa mchezaji pekee katika historia ya ligi kuu Nigeria kufunga magoli 14 katika michezo 15 ya mzunguko wa kwanza pekee. Hii ilikuwa ni nyakati nzuri sana kwake. Mfungaji wa bao 19, mchezaji bora wa msimu, alifunga jumla ya magoli 23 katika michezo 35 akiwa na Kano Pillars. Kwa hiyo hii ni moja ya rekodi nzuri sana kwa upande wake. Huyu ndiye mchezaji pekee anayekuja hapa nchini akiwa ni medali za klabu bingwa msimu huu. Aliwahi kwenda Bulgaria ya Norway kwa majaribio lakini hakufanikiwa. Amecheza Esperance de Tunis ambako pia alinyakua taji la klabu bingwa. Hakuwa na wasaa mzuri sana akiwa na Esperance kabla ya kuvunja mkataba wake na vigogo hao. Unadhani utakuwa ni usajili ambao wenye tija kwa vigogo wa Msimbazi ama watapigwa? Ni swala la kujiuliza na kuona namna gani yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi ambayo yanaweza kuwa wakati mzuri zaidi na kuendelea kuwa kwenye wakati mzuri kwa nyakati zote ambazo zimetazamwa kwa sababu ya kila ambacho kila mmoja wetu anakiangalia ambacho kimekuwa kwenye records tofauti tofauti, na kwa kiasi kikubwa pia kutengeneza moja kati ya muunganiko ambao kama usajili wake utalipa huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao nyakati zao zitakuwa ni nzuri sana, kwa maana ya kuitumikia kwa miezi 6 mafanikio yatakuwa ni mengi. Kama unakumbuka usajili wa yule jamaa Coulibaly Zana ambaye alikuja hapa nchini kwa miezi 6 mara baada ya Kapombe Shomari kuweza kuumia. Ilikuwa ni katika dirisha dogo nadhani hivi hivi.
Alifanya kazi kubwa sana, lakini mwisho wa siku Simba aliamua kuachana naye. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Nigeria, usajili wa Junior Lukosa, mchezaji wa zamani wa Esperance, mfungaji bora wa ligi kuu Nigeria 2017, kujiunga na Simba umefikia 70%. Inaarifiwa kwamba Lukosa ataingia nchini siku ya Jumatano kukamilisha usajili wake wa miezi 6 ili kuweza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na huko ndiko ambako wanamsajilia kwa ajili ya huko ili kuona namna gani ya kuongeza nguvu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho tayari kiko katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali. Ni katika hatua ama hiyo ni hatua ambayo kwa kiasi kikubwa pia ni hatua kubwa, na ndio maana ukitazama wameshafanikisha dili la kumsajili Chikwende licha ya kwamba kuwepo kwa tetesi za kwamba huenda asicheze kwa sababu ya kuhusika kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na hauwezi kwa mujibu wa kanuni kucheza katika timu zaidi ya moja, timu zaidi ya mbili. Sasa sijajua wakisema timu zaidi ya mbili ni kwa maana yake acheze timu mbili na asielekee ya tatu, ama acheze timu moja na asielekee ya pili. Kwa mujibu wa kanuni hapo sijafahamu imekaje. Wako baadhi ya wadau wa soka walizungumza, akiwemo Cleotas Magori ambaye ni mshauri wa Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba, lakini pia alizungumza Aden Rage kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa mwisho wa siku. Lakini yote kwa yote wanaeleza kwamba kwa mujibu nilivyomsikiliza Magori, anasema kanuni, ufafanuzi wa kanuni ndio unatofautiana, lakini sheria na kanuni zipo pale pale, kwamba ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa anatazamiwa kwamba anaweza akacheza kwa mujibu wa tafasiri ya hiyo kanuni. Kwa hiyo atakwenda ili kufahamu yote, lakini anasema wengine watajua mbele kwa mbele. Kwa hiyo hiyo ndo ama hicho ndicho ambacho alikizungumza Cleotas Magori, miongoni mwa wataalamu hapa nyumbani nchini Tanzania tunaofahamu kuhusiana na uelekeo wao, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kwa kiasi kikubwa wamekifanya kwenye soka. Alishawahi kuwa CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kazi kubwa sana alifanya akiwa pale, na huenda hii ikawa ni nyakati nzuri sana kwake wakati anaitazama Simba akiwa nje, kwa maana tofauti na ndani ya uongozi, akiwa anafahamu fika kuhusiana na uelekeo na lile ambalo limekwisha kuweza kufanyika. Kwa hiyo hayo ndo ambayo yametufikia na kwa kiasi kikubwa kuhusiana na Junior Lukosa ambaye anatokea Nigeria, anadaiwa ni mfumania nyavu hatari mno, na huenda akawa ni msaada mkubwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama watafanikisha hiyo Jumatano ambako anakuja nchini kuja kumalizana kwa asilimia zaidi ya 70. Mazungumzo yameshakwisha. Kwa hiyo akija hapa ni kusaini tu na kuweza kushuhudia kile kingine kitakachochukua nafasi, kuanza mazoezi, kuunganika na kocha atakayekuja kuweza kumuunganisha na kutengeneza uwezekano huo mkubwa. Naelezwa mabosi wa Simba wana tayari wameshakwisha kumalizana na huyu jamaa na anakuja ni rasta moja hatari sana, na Edward Jezi atakabidhiwa namba 9 ambayo pale Simba haina mtu, na huenda pia ikawa ni nyakati nzuri sana kwake kuweza kuangalia ni nini na wakati gani atakapoweza kufanya kile ambacho yeye binafsi anakuja kukifanya hapa nyumbani nchini Tanzania. Upo tayari kuweza kushuhudia kile kitakachofanyika? Ni Jumatano tu, kwa maana ya kesho tunaweza tukamshuhudia hapa nyumbani nchini Tanzania akaja kumwaga wino kuitumikia klabu ya Simba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na asilimia 90 inaelezwa kwa mujibu wa taarifa nazozipokea hivi punde kwamba Lukosa Junior ama Junior Lukosa ni mwekundu, ni striker zamani wa Esperance de Tunis. Usajili huu utalipa ama watu watapigwa? Najua Sapong